Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo nimeona nizungumze kipande kifupi cha historia ya sikukuu inayoitwa Pasaka. Kwanza tujue wazi kabisa, Pasaka sio sikukuu ya Wakristo. Hakuna andiko lolote katika Bible kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo linaoashiria kwamba Pasaka ni sikukuu ya Wakristo. Hakuna. Na wala si kweli kwamba asili ya Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hilo sio kweli. Ndugu zangu, historia ya Pasaka ukitaka kuisoma vizuri, lazima urudishe historia toka miaka ya Ibrahimu alaihi salam uje mpaka kwa Yusufu alaihi salam, ndipo utakutana katika zama za Nabiullahi Musa alaihi salam. Katika zama hizo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mfalme Farao aliwatesa sana wana wa Israeli ambao walikaa utumwani kwa muda miaka 430. Ndipo Mungu baada ya kuonyesha ishara nyingi sana na Firauni kuzikataa zile ishara, Mungu alileta pigo linaloitwa Pasaka. Pasaka manake ni pigo la mwisho ambalo Mungu aliliandalia kwa wana wa Israeli, akawataka wautunze mwezi wa Abibu. Ukisoma katika 12:1 Kutoka, andiko linasema huo utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu, unaitwa mwezi wa Abibu, ambako kwa Waislamu tunasema ni mfungo 4. Mwezi huo Mungu aliwataka wana wa Israeli wachukue kondoo ama wachukue mbuzi wamweke mpaka siku ya 10, halafu wamchinje. Wakishamchinja wanachukua ile damu wanapaka katika miimo ya milango yao. Malaika wanapotoka kuja kuadhibu, wanapokuta mlango umeweka damu, wanajua huu ni mlango mwa wana wa Israeli na hawawezi kuadhibu. Pigo hilo linaitwa Pasaka. Waislamu tunalisherehekea hilo kila mfungo 4 mwezi 10 tunafunga somo unaitwa yaumfunga Ashura, yaum saumu Ashura au funga ya Ashura. Tunafunga hiyo siku, tunasherehekea tukio hilo. Hiyo ndiyo Pasaka. Lakini leo tunastaajabu zaidi baada ya kutokea Wakristo na kutuambia kwa Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Sio kweli maneno hayo, ndugu zangu wa Kiislamu. Tatizo la Wakristo, wao si wasomaji wa vitabu vya Mungu, wao wamejiwekea kawaida ya kusomewa. Lakini ukitaka kujua kwamba Pasaka sio kufa na kufufuka Bwana Yesu, ukisoma Luka 2:41, andiko linasema wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Yesu naye alipopata umri wa miaka 12 alipanda kama desturi ya sikukuu, alienda kufanya sikukuu ya Pasaka Yerusalemu. Sasa kama Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu, huu mstari wa Luka 2:41 mbona unaonyesha Bwana Yesu alikula Pasaka? Pasaka gani hiyo, ndugu zangu? Ina maana Yesu alikula hitima yake mwenyewe? Sio kweli. Wakristo, someni Biblia, someni maandiko, mwelewe maandiko yanavyosema. Hakuna kipande cha Biblia aya yoyote inayosema kwamba Pasaka ni sikukuu ya Wakristo. Hakuna kabisa. Ukisoma 14:12 Marko, wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, Bwana, wapi unataka tukuandalie ukaile Pasaka? Ukisoma 12 mpaka kuendelea chini utakuta Bwana Yesu kawaagiza sehemu watamuona mtu awaandalie Pasaka, na Bwana Yesu alikula Pasaka. Vipi tuambie Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu? Maandiko hayo yanapatikana wapi? Si kweli ndugu zangu. Mimi niko tayari kufanya debate na mtu yoyote kwa hilo ambaye anasema ana ushahidi kwamba Pasaka ni kufa Bwana Yesu. Mimi namtaka. Mimi sio mbishi katika maandiko, mimi nataka maandiko, lakini hakuna andiko linalosema Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu, wala hakuna andiko linalosema Pasaka ni siku ya Kristo, hakuna. Tena hiyo Pasaka kwa mujibu wa 6:4 Yohana, andiko linasema Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Wapi andiko Pasaka ni sikukuu ya Wakristo? Wakristo, jifunzeni kusoma vitabu vya Mungu. Wallahi wa billahi, funueni vitabu, msikae na kusomewa. Ukisomewa mtu atakusomea anachotaka yeye. Emnukuu haya maandiko Luka 2:41, muonyeshe askofu wako, muonyeshe mchungaji wako, muonyeshe kiongozi wako, mwambie ikiwa Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu, mbona Yesu alikula Pasaka, alisherehekea hata akiwa mtoto? Usia huu unawapa Wakristo asisherehekee hii sikukuu. Hii sikukuu sio ya kweli, sio ya kufa na kufufuka Bwana Yesu, sio kweli. Hii ni kuazimisha miaka 430 wana wa Israeli walipokaa utumwani katika mji wa Misri. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuhusieni Waislamu, ni haramu kusherehekea sikukuu inayonasibishwa na kifo cha Bwana Yesu. Yesu hakufa kwa mujibu wa Qur'ani 4:157, wama kataluhu wama hawakumsulubu wala hawakumuua Bwana Yesu.
Onyo natoa kwa Waislamu, tumezoea sisi. Kuna watu wana uwezo wao, wanaona dini kama kitu fulani tu cha mzaha. Mtapanga Boxing Day, mtaanza kupeana zawadi, mtafanya, lakini Pasaka siyo sikukuu ya Wakristo. Yeyote mwenye hoja anitafute. Wassalamu alaikum warahmatullahi.